Tutasoma kuhusu, tutaendelea na algebra, sifa ya ugawi. Ugawi. Aya, nimekuwa nikiita properties. Nimekuwa nikiita properties tabia, lakini nadhani jina ile nzuri kuliko kuita, badala ya kusema property ni tabia, tabia za, nitakuwa nikiita sifa kutoka sasa. Sifa ya ugawi ni gani kwa Kiingereza? Distributive property. Na hii inatusaidia kuzidisha au kugawa nambari kubwa. Inatusaidia kuzidisha nambari kubwa. Acha niwape mfano. Tuseme kuna moja ni hii zidisha mbili, mbili zidisha tatu, kuna hapa kuna nne ni zidisha sita, tano zidisha hii, sita zidisha nane. Aya, hapa unafaa kufanya nini? Ukitaka kufanyisha kazi yako iwe rahisi, badala ya kuandika, unaweza zidisha hivi. Upate mbili beba moja, hapa itakuwa ni 10, ongeza moja hivi. Unaweza zidisha hivi. 50 zidisha 2, alafu 6 zidisha 2 iwe 100, alafu 12. Uongeze hizi mbili, umepata jibu. Hapa pia itakuwa ni 35 zidisha 6, tunazisongesha. Hiyo ni inaitwaje? Sifa ya uhusiano, sifa ya mabadiliko, tabia ya mabadiliko. Unaweza sema sifa ya mabadiliko, tabia ya mabadiliko, commutative property. Hapa ni 30 zidisha 6, alafu 5 zidisha 6 itakuwa ni 180. Hapa 30 itakuwa ni 210. Hapa itakuwa ni 40 zidisha 9, alafu 4 zidisha 9 itakuwa ni, alafu 0, alafu ukiongeza zote pamoja itakuwa ni 6. Hapa itakuwa ni 9, hapa 3. Na vivi hivyo hapa 60 zidisha 6, 3 zidisha 6 itakuwa ni 0, 8, 7, 3. Hapa 90 zidisha 7, 7 zidisha 7 itakuwa 0. Haya, hapa itakuwa ni 18, 0 zidisha 8, alafu 8 zidisha 8 itakuwa ni 80. Ukiongeza pamoja na utapata jibu ni sahihi kwa zote. Haya, sasa tunaambiwa andika mlinganyo kulingana na sifa ya ugawi, halafu suluhisha. Halafu suluhisha. Hapa kuna 4 zidisha 10 toa 3. Tuanze na hii. Hapa unafaa kufanya nini? Sasa tumekuwa tukiziongeza. Sasa tutatoa. Tutaandika 4 zidisha 10, alafu ni nini? Ni 40. Alafu tutaandika toa, ni kama toa 4 zidisha 3. Itakuwa ni 12. Kwa hivyo hii utatoa, itakuwa ni kama hii. Aya, hapa sasa fikiri hivi. Tuko na 4 zidisha ile nambari ambayo iko kwa mabano. 10 toa 3 ni 7. Hii zidisha na hii itakuwa ni. Kwa hivyo jibu ni sawa ukiandika njia yoyote. Lakini sasa hii haitakuwa na manambari rahisi hivi. Unaitumia ili ugawe au Ili uzidishe nambari kubwa sana. Acha niwape mfano ingine, kuna 8. Hapa kuna 3 zidisha 6 ongeza 3. Hapa 3 zidisha 6 ni 18. Alafu 3 zidisha 3 ni 9. Ukiongeza ni hii. Haya, 3 zidisha 9 ni acha tuendelee. 9 ni 5 zidisha 5 toa 2. Hapa unaweza andika hivi 5 zidisha 5 alafu toa 5 zidisha 2 itakuwa 5 zidisha 5 hii, alafu toa 5 zidisha 2 itakuwa ni hii. 5 zidisha 3 15. Jibu ni sawa. 8 zidisha 4 ongeza 7. 8 zidisha 4 ni 8 zidisha 7 ni 32. Unapeleka hapa, unapeleka hapa. Lakini kuna wakati itafika utahitajika kufanya hii kwa laini moja, lakini si sasa. Haya, ongeza 8 8. Haya, hii ongeza hii ni 11 zidisha 8 itakuwa ni 88. Tunaambiwa Hodha anataka kuzidisha. Hodha ni jina la mtu. Hodha anataka kuzidisha 7 33. Atafanya nini? Ako na 7 zidisha 33 itakuwa 7 zidisha 30 na ongeza 3. Ha? Kwa hivyo unaweza andika hivi. Unaweza andika aje? Utaiandika hivi. Ongeza. Nimekuwa nikiandika moja juu ya ingine. Sasa ukiambiwa hii itakuwa ni nini? Hii zidisha hii 21, alafu ongeza hii sufuri. Weke hii sufuri kando yake. Ongeza 21. Ukiziongeza pamoja itakuwa nini? 1 3 2. Itakuwa ni 231. Hii ndio jibu. Bei ya viazi karai. Bei ya viazi karai ilikuwa shilingi 21. Marafiki wanne walinunua, tuseme walinunua viazi karai. Walitumia pesa ngapi? Au tuseme hii ni 8. Itakuwa ni 4 zidisha e. Ukiandika itakuwa ni kama 4 zidisha 20 ongeza 8. Kwa hivyo inaitwa sifa ya ugawi. Utapeleka hii moja hapa na hii ingine, itakuwa ni kama hii zidisha 20 ongeza 4 zidisha 8. Lakini hizi zitakuwa kwa mabano, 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 mabano. Alafu hapa itakuwa ni 80 ongeza 32. Itakuwa ni 112. Kwa hivyo itakuwa ni, kumbuka ni shilingi 112. Hapa tunaambiwa, tunaongea kuhusu safari. Kuna kwa safari ya kilomita, tuseme alikuwa anaenda kutoka Rema, kuna Rema alikuwa anaenda kutoka Lubumbashi mpaka Mtwara. Alienda kilomita ngapi?
Kilomita 2298. Tunaambiwa Rehema alitumia mafuta ya shilingi 6 kwa kila kilomita. Alitumia pesa ngapi? Ni kilomita ngapi hii? Kwa hivyo itakuwa ni e zidisha 6. Itakuwa ni aje? Itakuwa ni 6 zidisha e ongeza 200 ongeza 90 ongeza 8. Andika hizo zote hapa. Itakuwa ni 6 zidisha e peke yake ongeza 6 zidisha 200 ongeza 90 ongeza 6 zidisha 8. Ukiweka zote pamoja zitakuwaje? Hapa 12,000, hii zidisha hii, alafu 0 1 2 3 2 3. Hapa 12 0 1 2. Hapa 0 1 pekee, alafu ukiongeza hizi pamoja itakuwa ni 8 8 7 3 1. Itakuwa ni shilingi 10,000, shilingi 13,788. Ndio jibu. Asanteni, wacha leseni iishe hapo.